Haleluya. Haleluya. Mnaweza kuketi. Haleluya. Asante praise and worship. Glorify. Naweza kuketi tuendelee na ratiba nyingine. Amen.
Haleluya. Yesu ni Bwana. Alitutoa utumwani zama zile za kale. Haleluya. Zama zile, zama zile, zama zile za kale. Zama zile, zama zile, zama zile za kale. Oh, washerati. Na mambo mengi. Hatukumjua. Sisi tuliishi. Oh, washerati. Na mambo mengi. Oh, hatukumjua. Zama hizi, zama hizi, zama hizi za sasa. Zama hizi, zama hizi, oh, za sasa. Oh, Yesu yu ndani. Sisi tumeacha. Oh, tunatumika. Sisi tunamjua. Oh, Yesu yu ndani. Sisi tumeacha. Oh, tunatumika. Yesu alijitoa kwa ajili yetu kama sadaka na dhabihu kwetu kwa Mungu. Basi enendeni katika nuru, kwa kuwa tuna nuru, wema, haki na kweli. Basi enendeni katika nuru, kwa kuwa tuna
Asubuhi ya leo pokea ibada, e Bwana, ya midomo yetu, tunapokutukuza, tunapokuadhimisha, tunapokuhimidi, tunapokuabudu, tunapokusujudia wewe Bwana wa mabwana. Pokea ibada yetu katika jina la Yesu. Unastahili peke yako, unastahili wewe Bwana, unastahili mwaminifu, unastahili uliye hai, unastahili uliyejaa neema na utukufu. Raba sakara bashaka reba basakaraba riko sabababa yambara basakaka ribo sakakaka raba bashaka rebo sakaka, kwa jina la Yesu. Asante e Bwana, asante mwaminifu, asante mtakatifu, asante uliyetukuka, asante uliyejaa neema, kwa jina la Yesu. Ubarikiwe Bwana, utukuzwe Bwana, usifiwe Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mzuri, wewe ni wa pekee, wewe ni mkuu katika maisha yetu. Baba twakuinua, Baba twakutukuza, Baba twakusifu na kukuadhimisha. Ni wewe Bwana, ni wewe asubuhi ya leo Baba unastahili, ni wewe asubuhi ya leo Baba umetukuka, ni wewe asubuhi ya leo uko juu ya yote, juu ya miungu yote, juu ya mabwana wote, juu ya wafalme na watawala. Wewe uko juu ya yote. Kwa jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, e Bwana, asubuhi ya leo, kwa sababu ya yale ambayo Baba umeyatenda, umetenda katika maisha yetu, umetenda katika familia zetu, umetenda hata katika taifa letu la Tanzania. Baba tunakubariki, Baba tunakubariki, Baba tunakubariki, Baba tunakubariki, tunakubariki Bwana, tunakubariki Bwana, tunakubariki Bwana, tunakubariki Bwana, tunakubariki Mfalme, tunakubariki Mungu wa uzima. Ni wewe, hakuna mwingine, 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 ni wewe, hakuna mwingine. Hebu tuinue mikono yetu tuweke kwa pamoja, tumpe Bwana makofi ya shukrani asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya! Makofi mengine mengi, makofi mengine tena, na vigelegele, na vigelegele kwa Bwana Yesu, vigelegele kwa Bwana Yesu, vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Baba tunakubariki, Baba tunakubariki, Baba tunakubariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Sana wa kumnyoshea Mungu mikono yetu na kumwambia tunashukuru. Maisha haya tunayo ni yeye ametupatia. Afya nzuri tulionayo ni yeye ametupatia. Na hata vile tuko, yeye amekuwa mwema na mwaminifu. Ni wakati wa kuja kwake kwa kushukuru na kumwadhimisha. Waimbaji watakuwa wanatuimbia wimbo mzuri wakati tutaleta sadaka za ibada, tutaleta sadaka za zaka, na kama ziko na sadaka za malimbuko tutaleta, na tutatumia utaratibu wetu ule, na Mungu atatusaidia kwa utaratibu tu vizuri, sote tutamtolea Mungu. Na waimbaji sasa, tafadhali wimbo mzuri.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, oh, hakuna.
10 mstari wake wa 38 na 39 tutasoma hapo.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 na 39, na tutasoma hiyo hiyo 11 mstari wa 6, lakini tutasoma Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 25 mpaka wa 34. Kama tuna mtu amepata, tafadhali sasa atusomee.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38
Sawa.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Yaangalia maneno vizuri sana. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ataishi kwa imani, akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
39 inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea,
Aha. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wastao na kupotea,
bali tumo miongoni mwao hawa walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho. Hebu sema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, bali sisi hatumo miongoni mwao wasitao, lakini tu miongoni mwa walio na imani ya kuwaokoa roho zao. 11 Waebrania mstari wa 6.
Waebrania 11 mstari wa 6 unasema, lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza,
haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na kwamba anawapa thawabu wale wamwendeao. Sasa Injili ya Marko sura ya 6, hapo nitasoma mwenyewe mstari wa 25, maandiko anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kumsimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nao wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Baba, asante kwa ajili ya neno hili, lifanye liwe na uhai, liwe ni sauti yako asubuhi ya leo. Baba, nasimama mbele zako na mbele za kusanyiko hili, mtumishi wako e Bwana, umenituma siku zote na umenitumia siku zote. Mchana huu nakuomba tena Baba, unipe kibali, unipake mafuta na unisaidie kulinena neno lako kwa nguvu. Mchana huu wa leo, neno hili likalete uzima, likalete afya, likalete msaada mahali ambapo pana msiba, mahali ambapo pana mateso ya moyo, mateso ya nafsi. Neno lako likaponye, neno lako likainue roho, nafsi na mili ila ambayo imevunjika. Utuhudumie e Bwana kwa utukufu wako. Naomba uonekane, naomba udhihirike, na utukufu wote ukarejee kwa jina lako, katika jina la Yesu, Amen. Asubuhi ya leo nakuletea ujumbe una kichwa kinachosema imani inayoshinda vita ya maisha. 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 Tunapoyaongelea maisha, tunaongelea kipindi cha mwanadamu anapozaliwa na mwanadamu anapokufa. Hicho kipindi hapo katikati kinaitwa maisha. Katikati ya kuzaliwa na kufa, hapo pana kipindi ambacho kinaitwa maisha. Sasa maisha ya mwanadamu, bila kujali amezaliwa kwenye mazingira gani, bila kujali amezaliwa kwenye familia gani, bila kujali amezaliwa kwenye taifa gani, bila kujali amezaliwa akiwa na rangi gani, maisha yake hutawaliwa na kitu ambacho nimekiita mimi vita ya maisha. Jamani, haleluya. Ukisikiliza watu wengi ambao wamekutangulia, ambao wana umri mkubwa kidogo, wameishi miaka mingi, ukaambia hebu niambie kuhusu maisha yako, watakwambia vile ambapo maisha yao yamekuwa na milima na mabonde, yamekuwa na tambalale wakati mwingine, vile ambavyo maisha yao yamekuwa ni ya kupambana, yamekuwa ni ya kupigana, yamekuwa ni ya kushindana. Na watakueleza mambo ambayo wameyapitia, na katika hayo mambo watakuonyesha mambo mazuri ambayo waliyafurahia, ambayo waliyasherekea, ambayo waliita marafiki wakafurahi pamoja nao, ambayo waliita familia zao wakakaa pamoja wakasema, Mungu asante kwa hatua hii, kwa jambo hili, kwa nafasi hii. Lakini watakwambia pia kwamba kuna mambo ambayo yaliwakuta, kuna mambo ambayo waliyapitia ambayo nayo hata kama hawakutoa mwaliko, familia zao ziliwakimbilia, majirani zao waliwakimbilia, watu wengine waliwakimbilia, wakalia pamoja nao, wakahuzunika pamoja nao, wakaomba maombi ya mpenyo pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu maisha yanatawaliwa na vita. Jamani, jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Na asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe imani ambayo sasa katikati ya vita hii ya maisha, vita ambayo unapopambana kusonga, unapopambana kuendelea, unapopambana usimame katika ndoto zako, unapopambana usimame katika yale malengo yako, katika yale makusudio yako, katika ule wito wako, katika lile kusudi ambalo Mungu aliliweka ulipoletwa duniani. Yako mazingira anasema huwezi kusimama, huwezi kwenda, yanapambana kukuweka chini. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa tunaongea kuhusu imani inayoshinda hiyo vita, na nataka nikuletee kweli nne kupitia maandiko ambayo tumeyasoma, na mwisho wa siku tuione hii imani inayoshinda vita ya maisha. Bwana asifiwe sana. Kweli ya kwanza inasema maisha ulionayo yasikufanye ukawadharau wengine. Maisha ulionayo leo yasikufanye ukawadharau wengine. Hiyo ni kweli ya kwanza ambayo ningependa ingie kwenye akili yako na ingie kwenye moyo wako tunapozungumza kwa habari ya imani inayoshinda vita ya maisha. Maisha ambayo leo upo ndani yake, maisha ambayo leo unayo, yanaweza kuwa yanatawaliwa na wingi, yanaweza kuwa yanatawaliwa na baraka, yanaweza kuwa yanatawaliwa na furaha, yanaweza kuwa yanatawaliwa na majibu ya yale ambayo umekuwa unayaomba. Mungu analeta, Mungu analeta, Mungu analeta. Pengine una watoto, pengine una kazi, Pengine una mashamba, pengine una vitu, una afya nzuri. Ukitembea hivi unausikia mwili wako wote uko sawasawa, hakuna ambacho kina maumivu, hakuna ambacho kinalia, kila kiungo kiko sawa. Unaweza ukakimbia, unaweza ukainama na ukainuka, unaweza ukafanya chochote cha kufanya. Katika hayo yote unaweza hata kuwa kwenye nafasi ambayo unaweza kwenda mahali popote wakati wowote, unaweza kula chakula chochote, unaweza kuvaa nguo zozote, una watoto wazuri waelekevu. Katika mazingira hayo yote ya maisha ulionayo, usije ukawadharau wengine. Jamani, amina. Jifunze kuwa mtu wa shukurani. Jifunze kuwa mtu unayetambua kwamba Mungu amekupa neema, kwamba Mungu amekupa upendeleo, kwamba Mungu amekusaidia. Tumia ule wakati kuwaombea wengine, tumia hayo maisha kuwainua wengine, tumia hayo maisha kuwasaidia wengine. Usitembee unapandisha mabega kwamba nani tena kama mimi, nina vitu vyote, nina kila kitu, maisha yako sawa. Unakaa kwa kiti ama kwa chumba na mke wako, unasema lakini fulani maisha yake hivi, anaonekana pambana, lakini hamna kitu, mkacheka. Tusitume maisha tulionayo kudharau wengine. Kweli ya pili, maisha ulionayo leo yasikufanye ukajikatia tamaa na kuona ni kana kwamba hiyo ndio hatima yako. Jamani, haleluya. Kiwango cha maisha ambacho leo upo, hali ya maisha ambayo leo unayo, mazingira yale ambayo umo ndani yake leo, inaweza ikawa ni kwenye afya yako, inaweza ikawa ni kwenye ndoa yako, inaweza ikawa ni kwenye uchumi wako, inaweza ikawa ni kwenye eneo lolote la ustawi wa maisha yako, mambo hayako vile ungetaka yawe. Usije ukakata tamaa ukasema bora nife, kama ni hivi maisha yanafaa nini? Jamani, haleluya. As long as bado kuna maisha, as long as bado kuna siku mbele, as long as bado Mungu ameridhia aendelee kukupa pumzi, usijikatie tamaa, usivunjike moyo, usipange kujiua. Unajua kuna watu wengine hawachukui kisu wakajiua, lakini ukweli ni kwamba kwa roho zao, kwa mioyo yao, kwa maneno yao ya ndani walishajiua, walishajizika, wamemsubiri sasa mwenye mamlaka ya kutoa uhai aondoe uhai kwenye mwili. Mimi sasa ni nini? Mimi sasa ni namna gani? Mimi sasa kwani na mimi ni mtu tena? Yaani ulishajimaliza mwenyewe. Nina habari njema asubuhi ya leo. Iko imani inayoshinda vita ya maisha. Inawezekana ni kweli kwenye haya mapambano, kwenye haya mapigano, kwenye haya mashindano, inawezekana yule jamaa amekuotea akakupiga ngumi ya usoni ukalala chini. Unajaribu kuinuka, yale maumivu ni makubwa, unarudi. Unajaribu kuinuka, amepiga hapa, unarudi chini. Bado madamu uzima upo, madamu maisha yapo, madamu uhai upo, hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kuvunjika moyo, hakuna haja ya kufika mahali na kuona mimi basi. Bado Mungu hajamalizana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kweli ya tatu, na nitazifafanua hizi kweli zote kwa kukupa ushahidi wa maandiko tuliyosoma. Kweli ya tatu nasema, pamoja na kazi nzuri ulionayo, pamoja na fedha kwa kiwango kile uko nacho, pamoja na ndugu wazuri wale uko nao, wanaweza kukukimbilia wakati wa raha na wakati wa shida.
Pamoja na vyote vile uko navyo, hayo peke yake kwenye vita ya maisha huwa hayatoshi. Jamani, amina. Kwenye vita ya maisha unaweza ukawa na mali, ukawa na fedha, lakini kulingana na namna vita ilivyo, unaweza kushangaa fedha zinakuwa ziko pale kwenye account, zinakuwa pale nyumbani, zinakuwa kwenye wallet, zinakuwa na kwenye simu, lakini zinakuangalia, hazina cha kukufanyia kwenye hiyo vita. Mungu wetu tusaidie sana. Kuna wakati wale ambao wanatupenda, ndugu zetu wazuri, wale tumewategemea, wale tumewatazama, tumewaweka mbele yetu kwamba ni ngao yetu, tunapoinuka watatuinua. Nataka nikwambie kuna mahali vita ya maisha huwa inafika, ndugu wanaweza kuwa wamekuzunguka lakini hawana cha kufanya na wewe. Nataka uelewe asubuhi ya leo kwamba haya yote, mali, ndugu na vitu vingine vyote vile vinashikika kwenye vita ya maisha, sio pekee vinavyoleta msaada, sio pekee vinavyoleta ushindi, sio pekee vinavyoleta wokovu. Kuna wakati vyote vinanyamaza na vyenyewe vinabaki vinakulilia, havina cha kufanya na wewe. Kwa ya nne, tunahitaji kitu cha ziada katika hii vita ya maisha, na hicho kitu kinaitwa imani. Mungu wetu tusaidie sana. Mimi sipingi kuwa na hela, ni jambo zuri, hata mimi nazitafuta. Sipingi kuwa na nyumba, ni jambo zuri. Sipingi kuwa na marafiki, hata mimi naongeza kwenye saiko yangu ya marafiki, naendelea kuongeza marafiki wazuri. Lakini ndugu zangu, njooni niwaambie, kuna mahali unahitaji kukupatia ushindi. Haleluya. Biblia imesema katika kitabu cha Waebrania kwamba anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini jamani? Kwa maneno mengine, Biblia inatutaka maisha yetu tuyajenge juu ya imani. Msingi wa maisha yetu uwe ni imani. Jamani, amina. Maisha yetu yasimame juu ya msingi ambao ni imani. Ndicho anachokisema hapa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na anasema naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Tafsiri yake ni nini hapa? Ukosefu wa imani huwa unaleta mashaka, huwa unaleta wasiwasi, huwa unaleta hali ya kusitasita. Lakini imani huwa inaleta ujasiri, huwa inaleta matumaini. Jamani, jina la Bwana barikiwe. Mtu ambaye ana imani kwenye vita ya maisha anatembea, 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 anatembea kwa ujasiri wote, akikabili ile vita, kwa sababu ile imani iko ndani yake inampatia ujasiri. Jamani, jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu wale wametengeneza vita ya maisha, wakati ambapo wanamtazama kwamba atadondoka, wakati ambapo anamtazama kwamba ataogopa, wakati ambapo atamtazama kwamba atashindwa, ile imani inampatia nguvu, ile imani inampatia ujasiri, anatembea akikabili ile vita ya maisha. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa anasema mwenye haki huwa anaishi kwa imani. Hakuna mwenye haki ambaye huwa anaishi katika mashaka. Hakuna mwenye haki ambaye huwa anaishi katika wasiwasi. Hakuna mwenye haki ambaye huwa anaishi katika hofu, eti kwa sababu ameambiwa kuna korona, eti kwa sababu ameambiwa kuna tatizo, eti kwa sababu ameambiwa watu wanakufa, eti kwa sababu ameambiwa kuna jambo fulani linaendelea. Mwenye haki huwa anaishi juu ya imani. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Waebrania 11 mstari wa 6 anasema vizuri, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana yake tunaweza tukaimba nyimbo zote nzuri, tunaweza tukafanya mambo yote Mazuri, tunaweza tukatoa michango yote mizuri, lakini kama ndani yetu hakuna kitu kinachoitwa imani, haiwezekani kumpendeza. Jamani, jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa kwa sababu mama alikuwa na uwezo, kwa sababu mama alikuwa na hela, kwa sababu mama alikuwa na watu wazuri wanamzunguka, matibabu hayakuwa shida, matibabu hayakuwa tatizo. Mama akaanza kwenda hospitali za namna yote, za madaktari wote, ili aweze kupata huduma ambayo italiondoa lile tatizo. Mama furaha yake itarudi, mama afya yake itarudi, mama maisha yake yatarudi. Biblia inasema mama katika mahangaiko ya kuokoa afya yake, katika mahangaiko ya kutetea uhai wake, na dini iko pale inamwangalia, haimsaidii, na hela zake ziko pale haziwezi kumsaidia. Sasa unamuona mwenyewe mpole anakuja, baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, nikilala baba mchungaji. Unamuuliza unaitwa nani? Anasema jina lake. Jina la Bwana barikiwe sana. Mama wakati sasa kila kitu ambacho angeweka matumaini yake, ambacho angekitazama hakiwezi kumsaidia, na vingi vimeteketea, vimeisha. Ndio Biblia inasema akasikia habari za Yesu. Haleluya. Akasikia habari za Yesu kwamba yuko Yesu anaponya, kwamba yuko Yesu anaokoa, kwamba yuko Yesu yeye ni tumaini la wale hawana matumaini. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa unaona mama anasema, Biblia inasema maana alisema moyoni mwake. Ile maana alisema moyoni mwake ni kitu kinaitwa imani, kiliingia kwenye moyo wake kwamba hivi huyo Yesu anamsema kwamba anaponya, kwamba viwete wanatembea, kwamba vipofu wanaona, kwamba hata wafu wanafufuka, waliopooza wanainuka wanatembea tena. Kumbe na mimi nikimfikia nikamgusa, maisha yangu yatapata tumaini jipya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa anafika mahali anasema kwenye moyo. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kinachotuunganisha na Yesu, kinachotukutanisha na Yesu wala sio kitu kingine, ni kitu kinaitwa imani. Ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na kila anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba yupo. Mama akasema nitaenda, na akasema mimi nikigusa tu pindo la vazi lake, sio lazima niguse kichwa, sio lazima yeye aniwekee mkono kwenye kichwa, lakini kama nitaligusa tu vazi lake, msiba wangu utaondoka. Jina la Bwana barikiwe sana. Na ndio hapa tunaanza kuona imani inayoshinda vita ya maisha. Mama amekuwa na mapambano ya miaka 12, njia zingine zote hazijamsaidia, marafiki zake hawajamsaidia, matabibu mabingwa hawajamsaidia, waganga wa kienyeji hawajamsaidia, fedha yake yote haijamsaidia. Tatizo limesimama, limebaki vile kama jana na juzi. Haleluya! Mama anapata ufunuo kwamba kama kuna huyo Yesu anafanya hayo makubwa, anatenda hayo makubwa, mimi nitaenda kwake na nitaenda na imani. Nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Jamani, amina. Amejisemea toka nyumbani, nikigusa pindo la vazi lake nitapona, nitashinda hii vita. Jamani, amina. Mama akaanza kwenda, mama akaanza kwenda, mama akaanza kwenda, mama akaanza kwenda. Bahati mbaya sana, mila Za ndugu zetu hawa Wayahudi zilikuwa ni ngumu sana, kama vile mnaonaga tu ndugu zetu leo. Mama akiwa katika hali hiyo haruhusiwi kwenda kwenye mkutano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mila alijua, alielewa kwamba sasa mimi siruhusiwi, na nikionekana nitapigwa mawe nife. Hicho kinaitwa kikwazo. Abaki pale kwenye kitanda, abaki pale penye shida. Lakini mama akasema mimi nitaenda. Jamani, amina. Na sitatangaza, nitaenda kimya kimya, nikigusa vazi lake tu maisha yanabadilika, hali yangu inabadilika, mazingira yangu yanabadilika. Kwa mama akaanza kwenda kwamba lolote litakalokuwa na liwe, vyovyote itakavyokuwa na iwe, lakini mimi nikigusa vazi lake tu. Unajua imani ni kitu cha ajabu sana. Jamani, amina. Imani huwa inatengeneza njia mahali hapana njia. Imani inaweza ikakutengenezea ulinzi wa Mungu. Badala ya kuonekana wewe, akaonekana malaika amekufunika na ukafika pale unapotakiwa ufike. Kwa mama akaanza kwenda, wale majirani walimuona kwa namna gani hatujui, lakini anakwenda, anamwendea Yesu, anauendea mkutano, anauendea mkutano, anauendea. Alipofika Yesu alikuwa na watu wengi, palikuwa na gharama ya kupenya mpaka umfikie, halafu hata uguse hilo vazi haikuwa rahisi. Lakini kwa ile imani ile mama akapenya, akapenya, alipofika akagusa vazi la Yesu. Biblia inasema yeye mwenyewe akasikia kwamba msiba wake umeisha. Haleluya, haleluya. Akaelewa, akafahamu, akatambua kwamba hii kuna kitu sio cha kawaida kimetokea, kimesababishwa na nini? Na imani. Yesu akajua kwamba kuna mtu amenigusa, na ndio anageuka anasema, ni nani amenigusa? Wanafunzi wakamwambia, wewe Yesu unauliza swali la namna gani? Makutano haya yote unauliza nani amekugusa? Mbona tusumbua? Haleluya. Kwenye mazingira yale Yesu amechachamaa, nani amenigusa? Yule mama amekosea taratibu, amekosea mila, akashikwa na hofu, akashikwa na wasiwasi, mwenyewe ikabidi ajitaje kwamba Yesu, vita yangu ilikuwa kubwa, shida yangu ilikuwa kubwa, hakukuwa na mtu mwingine wa kunisaidia, na nisingekugusa maanake ningekufa. Yesu anamwambia, mama, imani yako imekuponya. Jina la Bwana barikiwe sana. Hamwambii kwamba vazi langu limekuponya, wala hamwambii mimi nimekuponya, Anamwambia uponyaji wako umebebwa na hiyo imani ambayo ilikutoa nyumbani. Kila ambacho ulikiazimia, kila ambacho ulijenga maisha yako juu yake, kwamba nikigusa vazi maisha yangu yatabadilika, hicho ambacho ulijenga juu yake, hicho ndicho kimekuokoa. Na ndicho iko mbele yako. Sasa tuna corona Ipo.
Sasa unajua mmoja
Sije ukasijisahau, ipo.
yaani unayemtaka wewe ambao unaona anasikiliza kwa makini.
Haleluya. Katika mazingira haya
Sawa.
mwenye haki ataishi kwa imani.
Utaanza kwa yule ambaye ameshika Biblia, unampiga na kisha unapiga na Biblia
Tulikuwa na rais mzuri sana kuhusiana na corona.
jamaa kisha mjaa.
Jamani, amina.
Sawa.
Asingekuwa yeye hata tusingekuwa tumekaa hivi.
Yaani mpaka sinakaa muda mrefu muda. Basi mpaka daima
Alitujengea ujasiri, alitujengea imani. Sasa naye amelala.
vitu havitaki kupata tishu.
Bwana atusaidie.
Muhimu cha kugusa, yaani makini sana.
Maswali yanakuja kwenye vichwa vya akili. Hii corona sasa inashinda. Mwenye haki wangu ataishi kwa akisita sita. Roho ya Mungu haina furaha.
Unajua kifo cha mwingine sio kifo chako.
Hapa
Anguko la mwingine sio anguko lako.
nachukua ni wote.
Njia ya mwingine sio njia. Hatutakufa, tutaishi. Tutasimulia matendo ya Mungu. Jamani amina. Jamani amina. Haijalishi mambo yanasemaje. Haijalishi maadui zetu, wataabishaji wetu, watesi wetu. Biblia inatuita kujengwa kwenye imani. Jamani amina. Imani ambayo itatusimamisha katika lile tumaini la kweli. Imani ambayo itatusimamisha katika ule ujasiri wa kweli. Imani ambayo itatusimamisha wakati wengine wote wanaanguka chini, sisi tutasimama, tutasema Yesu atatuokoa.
Funga lengo chini. Maana hii si
Wakati wengine wote wanabadilisha Kiswahili, wanaanza kuwa na mashaka mashaka, wanaanza kufyata mkia mkia, tutasimama, tutalitaja jina la Bwana na Bwana atatuokoa kwa jina lake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Hako ka ugonjwa kasikutishe. Hilo tatizo lisikutishe. Na haijalishi limeangusha wangapi, haijalishi limepiga wangapi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, imani iliyo ndani yako kama itakuwa na uhai, kama itakuwa na uzima, itakusaidia kushinda hiyo vita katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni hiyo imani ambayo iko ndani yako. Kama utakaza kuamini, kama utakaza kutumaini, kama utakaza kumwangalia Yesu, nataka nikwambie atakutetea, nataka nikwambie atakusaidia, nataka nikwambie atarejesha vile vilikuwa vimeliwa.
kama yaani
Jina la Bwana barikiwe sana. Hatuna sababu ya kunyong'onyea. Hatuna sababu ya kutembea tumeinama. Hatuna sababu ya kutembea tumenyongea. Yesu hajafa, watu wote watakufa. Yesu hajafa. Yeye alipokufa siku ya tatu aliinuka, yuko mkono wa kuume wa Baba. Hey! Na imani yetu imejengwa kwake. Matumaini yetu yamejengwa kwake. Ujasiri wetu uko katika jina lake. Tunapolitaja, wale wanaotaja magari, wanaotaja fedha, wanaotaja farasi wanaanguka. Tunapolitaja tunasimama. Hilo ndio limetusimamisha hapa sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema mwandishi wa kitabu cha Isaya, imani inayoshinda vita ya maisha. Watu wa habari wanatutazama, wanatufuatilia, wanatusagia meno.
nikwambia ni
Danieli akasema nipo kwa sababu kwa imani Bwana amepeleka malaika zake wakazuia makano ya simba yasinimeze. Niko hai. Haleluya. Ile ndio imani ambayo Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa kwenye tanuru lile la moto ilimleta Yesu katikati ya moto.
hapo napunguza.
Na mimi naomba asubuhi ya leo imani yako imlete Yesu katikati ya msiba wako, katikati ya shida yako, katikati ya mateso yako, na Bwana afanye njia na mlango wa kutembea kwa furaha, kwa ushindi, kwa amani katika jina la Yesu. Mfalme anasema hatukutupa watu watatu, mbona naona watu wanne, na yule wanne ni kama mwana wa miungu. Biblia imesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Usicheze na maisha ya mtu anayeishi kwa imani. Usicheze na maisha ya mtu anayetembea kwa imani. Usicheze na maisha ya mtu anayefanya biashara kwa imani, anayefanya kazi kwa imani, anayefunga ndoa kwa imani, anayezaa watoto kwa, hata kama mungejipanga na mkapangana, imani yake itamtetea. Haleluya. Nakuombea asubuhi ya leo uwe na imani hii ambayo itakupatia ujasiri, ambayo itakupatia nguvu, ambayo itakupatia matumaini, itakuonyesha ushindi katika jina la Yesu. Hautakuwa chini.
Bwana atakuinua, hautakuwa chini. Bwana atakuponya, hautakuwa chini. Bwana atakusaidia katika jina la Yesu. Nataka usimame na miguu yako, alafu tumuite Yesu asubuhi ya leo. Ni jina la Yesu, yako majina yalikuweko, lakini jina Yesu linaishi. Sina jina jingine, sina jina jingine ila jina lako Yesu. Yesu. Sina jina jingine tena, sina jina jingine, oh, ila jina lako Yesu. Oh, ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, Yesu. Wakati huu kila mmoja akiwa amefunika macho yake sasa, nataka nikupatie nafasi ya kuomba. Nataka nikupatie nafasi ya kuomba sawasawa na vile neno hili umelisikia. Hebu twende mbele za Mungu, kila mmoja kwa sauti yake na kwa maneno yako, mpazie Mungu sauti. Pazie Mungu sauti yako asubuhi ya leo. Pazie Mungu hatua zetu, Baba, kutana nazo, ondoa vikwazo kwa jina la Yesu, ondoa mikwamo kwa jina la Yesu, ondoa mashaka kwa jina la Yesu, ondoa hofu kwa jina la Yesu, ondoa wasiwasi kwa jina la Yesu, kwa habari ya yale ambayo Baba yamesimama, Baba yanaendelea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba simama, Baba onekana, Baba tembea, Baba dhiririka, kutana na watoto wako, kutana na watoto wako, kutana na watoto wako, kutana na watoto wako kwenye mapito yao, kwenye maisha yao, kwenye hatua zao. Baba kutana nao, Baba kutana nao, Baba kutana nao, Baba kutana nao. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana kwa mwanamke huyu, ingilia kati Bwana kwa mwanaume huyu, ingilia kati Bwana kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye afya yake, kwa watoto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba tembea, Baba tembea. Rabashaka rabasaka rebobo sakarababa ribobo sakaraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha Bwana mapito ya watu wako, nyosha Bwana njia za watu wako katika jina la Yesu. Nyosha Bwana, nyosha Bwana, nyosha Bwana, wachilie uzima, na achilie uzima, na achilie uzima, kila aina mateso, kila aina mateso, kila aina mateso, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Raba shakaka riba baba baka, Baba gusa, Baba tembea, Baba fungana wewe kwenye njia yake, onekana wewe kwenye mapito yake, onekana wewe kwenye hatua zake. Bwana onekana. Ninakataa hofu, nakataa mashaka, nakataa wasiwasi, nakataa kushindwa kwa jina la Yesu. Kukata tamaa, ninakukataa, ninakukataa katikati ya wana wa Mungu, ninakukataa. Kuvunjika moyo, ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa toka kwa jina la Yesu. Roho ya mashaka toka kwa jina la Yesu. Roho ya hofu toka kwa jina la Yesu. Roho ya wasiwasi toka, achia, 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 toka, achia kutokuamini, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya imani, roho ya ujasiri, Baba ishuke, itamalaki, itufunike, ituatamie, itembee katikati yetu, itembee katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Rabasakarabasha ribabababa rebosakaraba yambarabasakaraba, kwa jina la Yesu tusaidie Bwana, tutetee Bwana, tupiganie Bwana, tuvushe Bwana, tupe kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Baba, simama upande wetu, simama kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya jamii yetu, kwa jina la Yesu. Usimame Bwana, uonekane Bwana, udhihirike Bwana, tuone utukufu wako Baba. Achilia utukufu wako Bwana. Baba, achilia neema yako Bwana. Baba, achilia baraka zako na kibali chako Baba. Nakutukuza Baba, nakuinua Baba, nakuheshimu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tukiwa katika uwepo wa Bwana huu, inawezekana umekuja taji lako kwa imani hii. Bwana akusaidie pale ulipo, Bwana akuguse pale ulipo, Bwana akuponye pale ulipo, katika jina la Yesu. Kama ni ugonjwa ulioko kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na uamuru kuachia sasa. Toka kwenye damu, toka kwenye mishipa, toka kwenye mifupa, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, gusa watu hawa ambao ni wadhaifu, ambao ni wagonjwa, gusa pale walipo kwa jina la Yesu. Ondoa maumivu, ondoa